Ni kweli kama nilivyosema kwenye kikao na watumishi kwamba kuna vitambulisho 764 katika zoezi la uhakiki tulilolifanya havijulikani viko wapi. Na vitambulisho 764 hapo tunaongelea fedha isiyopungua milioni 15. Na kama unavyojua kwamba Mheshimiwa Rais alitoa hivi vitambulisho ili wajasiriamali wadogo wanapovipata wasibugudhiwe na mtu yeyote. Sasa kitendo cha hizi pesa kutokuwasilishwa kwa wakati kunaashiria kwamba kuna dalili aidha ya ubadhirifu au uzembe uliofanyika mikononi mwa watendaji. Kwa hiyo serikali kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alishatoa agizo na linatekelezwa hivi leo kwamba watendaji wote wanaodaiwa vitambulisho wote watachukuliwa, wataingia mikononi mwa jeshi la polisi, watahojiwa, lakini panapobidi watafunguliwa kesi mahakamani ili waweze hatua za kisheria zifuatwe. Kabla ya tukio hili tayari kuna jitihada mbalimbali zilishafanyika za kuita watendaji hawa kutoa maelezo, lakini pia kujikomiti kwamba wanatoa hizo pesa ni lini. Lakini mpaka sasa wapo ambao tayari walishajikwamua, lakini hii idadi imefikia hapa baada ya kupungua, na hakuna namna nyingine zaidi ya kuwaweka kwenye mikono ya sheria.
Wapo wangapi na wanatoka zipi?
Kati ya watendaji wa kata 29, kati ya watendaji 29 waliomaliza deni lao la vitambulisho hawazidi 12. Kwa hiyo tuna watendaji wasiopungua 10, 20, no, 15, wasiopungua 15 ambao wataingia kwenye mikono ya sheria.